Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tundu Lissu ni mmoja kati ya viongozi wa kambi ya upinzani akitokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Ni mmoja kati ya viongozi ambao kwa sasa wana trendi sana akiwa na chama chake cha Chadema. Ifahamike kwamba kiongozi huyu aliondokaga nchini Septemba mwaka 2017 baada ya kushambuliwa na kundi la watu wasiojulikana na kupigwa risasi nyingi kwenye mwili wake, ambapo aliweza kuondoka na kwenda Kenya. Baadaye akaenda kupata matibabu katika nchi ya Ubelgiji na kukaa zaidi ya miaka 3. Hatimaye tulimuona siku ya tarehe 28 alirejea katika nchi ya Tanzania na aliweza kupokelewa na wananchi wengi ama wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini moja kati ya story ambayo tutakusogezea mezani ni kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili kiongozi huyu, ambapo alitakiwa afike mahakamani siku ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo anakabiliwa na kesi ya uchochezi katika nchi ya Tanzania, ambapo tunaona kesi ya uchochezi inayomkabili makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, ambapo kesi hiyo alitakiwa isikilizwe tarehe 30 mwaka 2020, basi imeahirishwa hadi Agosti 26 baada ya mtuhumiwa huyo kushindwa kufika mahakamani. Na moja kati ya vitu ambavyo vilimpelekea mtuhumiwa huyo kufika mahakamani ni kwamba kuna baadhi ya matatizo anayo na kuna vitu ambavyo mwenyewe alisema kwamba kwa sababu amerejea bado anataka ajiweke fiti ili awe fiti aweze kufika mahakamani, kwa sababu ndiyo kwanza amerejea katika nchi ya Tanzania. Unapoambiwa kesi namba 236 ya mwaka 2017 ilifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na siku ya tarehe 30 mwaka 2020 kwa ajili ya kutajwa mbele ya hakimu ya mahakama huyo Kasiani Matembele. Unamwambiwa akizungumza mahakamani hapo, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala amesema kuwa Lissu hakuweza kufika mahakamani hapo kwa kuwa amejiweka karantini kwa lengo la kujiangalia hali umeona, kwa lengo la kujiangalia hali yake ya kiafya kutokana na yeye kuugua kwa muda mrefu. Kwa upande wa wakala wa serikali amesema wakala wa serikali Wankyo Simoni hakuna na amepinga, amekubali kabisa kuwa na kipingamizi katika hilo na kuruhusu ipangwe tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo ya uchochezi ambayo inamkabili kiongozi wa kambi ya upinzani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo tunaona ni moja kati ya viongozi waliopokelewa na watu wengi sana nchini Tanzania baada ya kurudi akikaa nje ya Tanzania. Tuliona hata viongozi mashuhuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mtu anafahamika kwa jina Freeman Mbowe, japokuwa alikuwa ana majeraha lakini aliweza kuwasili pale airport kwa ajili ya kumlaki na kumpokea kiongozi wa kambi ya upinzani, yani anayefahamika kwa jina la Tundu Lissu ambaye aliondoka nchini takriban miaka 3 iliyopita. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kutokana na ujio wa Tundu Lissu na kuhusiana na kesi zinazomkabili. Tuambie hapo katika session ya maoni, unazungumzia vipi swala hili? Je, kweli atashinda urais kwa mwaka 2020? Kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi ambao wametangaza nia ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.